Bahati sina, kila napojaribu kuomba kazi hapo hapo nafukuzwa. Nani wa kunisaidia mie? Maisha yangu mi najiuliza siku gani yatabadili, nikicheki wenzangu mi magari na manyumba wameamili, ama ndo nyota yangu ishaibiwa, sina mbele nyuma pa kuelekea, ni kama kipofu sioni njia. Yeah.
Ya vipi? Mbona umekuja tena kazi au kwenda?
Da, hapana bro, sijafanikiwa. Yaani sielewi, nimefika pale kama ulivyonielekeza. Ule mama amenipokea tu vizuri, lakini nilivyomwelekeza matatizo yangu akatoka kama anaenda kuchukua change, na alikuwa ameshanikubalia kabisa kufanya kazi. Ila alivyotoka pipi ikawa imeanguka kwenye bucket iko chini. Wakati mimi naokota hiyo pipi niweke kwenye bucket, ndo muda ambao yeye mama mwenyewe alikuwa anarudi. Sasa ile movement ya yeye kurudi akakuta ndo narudisha hiyo pipi, na akafikiri mimi ndo nilikuwa nachukua hiyo pipi nataka kuiba. Hapo ndo kaanza msala, mama amenipiga, yani nashindwa kuelewa nini ambacho kinanisibu kwenye maisha yangu.
Sasa kaka, mimi hapa kwanza nilikuwa nawahi mahali. Sikiliza nikwambie. Mimi tena sina tena msaada mwingine wa kukusaidia. Nafikiri unanielewa.
Vipi kaka, mbona umechange ghafla? Vipi, kuna kitu chochote ambacho nimekukosea?
Oya. Mbona kama tunaanza gandana gandana sana hivi? Yaani kukusaidia mara moja tu mpaka unaanza niganda kila siku nyumbani, kila siku nyumbani. Oya bro. Yaani kuanzia leo nisiwahi kuona tena nafika hapa nyumbani kwetu.
Mbona sikuelewi brother?
Haunielewi mimi ndugu yako ili unielewe. Nimeshakwambia nisikuone tena unakuja hapa nyumbani kwetu. Na sitaki tena tujuane kuanzia leo hii. Nafikiri unanielewa. Yaani pambana na maisha yako. Kila mtu yuko na mzigo wake.
Mikosi shida ni kwangu, hadi marafiki wamenitenga. Kazi nikipata mwezi mmoja kibarua minatimuliwa. Mikosi shida ni kwangu, hadi marafiki wamenitenga. Kazi nikipata mwezi mmoja kibarua minatimuliwa. Bahati sina, kila napojaribu kuomba kazi hapo hapo nafukuzwa. Nani wa kunisaidia mie? Marafiki nao siwaoni, wakati wa shida wote wamenitenga. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi Maisha yangu mi najiuliza siku gani yatabadili, nikicheki wenzangu mi magari na manyumba wameamili, ama ndo nyota yangu ishaibiwa, sina mbele nyuma pa kuelekea, ni kama kipofu sioni njia. Watoto wa siku hizi badala ya kusoma mwawaza mapenzi, mmejaa tamaa ya fedha, mbona mapema hivo? Mama zetu hawakuwa hivo, ama ndo mwisho wa dunia? Nishakupenda mi, furaha moyo wangu ni wewe, nikiwa nawe ni cheko na tabasamu mtupu. Nishakupenda mi, furaha moyo wangu ni wewe, nikiwa nawe ni cheko na tabasamu mtupu. Nakupenda, nakupenda, nishakupe.
Yesu umepeleka wapi?
Amna kaka, je, niliona tu umeweka chini, ilikuwa na mavumbi ndio nilikuwa nakusaidia kupanguza.
Sawa. Ukimaliza kuipanguza utarudisha hapo chini.
Sawa.
Sema subiri.
Amna tu.
Pale.
Ah, kwani kuna nini?
Ah, usiwahi mbio bro.
Okay, poa, nakusikiliza.
Sawa, sasa ni hivi. Hapo unabidi ukamtongoze mmoja wao pale.
Sawa, nimekuelewa. Na kale upande wa kushoto da.
Sawa, sasa ni hivyo, harakisha mwanangu.
Sawa, usijali.
Sawa. Wahi mbio bro.
Ila samahani dada, tunaweza tukaongea hapa hata hapo kidogo.
Hapana, ongelea hapa hapa bana, siwezi nikatoka hapa.
Okay, but si mbaya. Dada, acha nikwambie tu ukweli. Dada, mimi nakupenda.
Unanipenda?
Ah, ndio.
Unioni kama mimi ni mwanafunzi?
Ah, dada, mimi najua hilo tu kama wewe ni mwanafunzi, lakini but mimi nakwambia mimi nakupenda.
Hapana, siwezi nikakubali because mimi ni mwanafunzi. Unanipenda kwanza kama nani? Uko na akili wewe?
Dada, mimi niko nazo.
Kama uko na akili, mimi mtu kama wewe siwezi pendana na mtu kama wewe, umesikia? Ujiangalie kwanza alafu unaniongeleshe tu unanipenda. Uko na akili?
Dada, mbona sasa hivyo tena?
Samahani, sitaki ujinga. Toka hapa mbele yangu, sitaki nikuone hapa. Unajua kisi niko naongea hapa, niko nachelewa kwenda shule.
Ah, dada, mimi najua sisi sote tunaenda huko shule.
Hata kama tunaenda shule moja, sitaki, acha kunisumbua mie.
Sasa dada yangu, sasa mbona tena mambo kama hayo tena?
Nimekwambia usinisumbue, mambo kama hayo nini? Unataka nikukubali ili nakupenda, uko na akili wewe? Unaona mimi mtu kama wewe ni mtu wa kupendwa? Hii! Hata ujioni, sura saa kufa utaki. Shoo!
Watoto wa siku hizi.
Ah, vipi mbona unachelewa?
Si unajua tena sasa hivi nilikuwa na rafiki zangu tena tunaenda shule saa hizi.
Oh. Ah, ila poa. Vipi umefanikiwa kupata simu?
Hapana, sijafanikiwa.
Basi hamna shida. Nitajaribu kwanza kumfuata kaka yako nimueleze kama ataweza kanielewa.
Sawa basi.
Ah, ila na zawadi yako.
Zawadi gani tena? He, yangu hiyo.
Eh.
He, wow, unaipenda? Ha basi.
Ila mbele ya kupea hii ni kisi hapa.
He, kukukisi tu peke yake.
Eh.
Sawa, hamna shida. Haya, nipe.
Anikisi kwanza au vipi?
Sawa, unanipa alafu nakukisi.
Ah, mimi sikuamini.
He?
Kisi hapa.
Nipe alafu na mimi nakukisi.
Basi poa.
Nakupenda, nakupenda, nishakupenda.
Benedi.
Hamna chochote.
Hamuna?
Eh.
Basi twende shule.
Sawa basi twende.
Poa poa. Shit. Ah, mission inafeli.
Sishi.
Za saizi kaka.
Salama.
Mnaendelea vizuri hapa?
Ndio, tunaendelea vizuri.
Samahani lakini mimi kuna siku ambayo nilikutana na Benedict akaniomba simu ile atumie kwa mazungumzo. Alikuwa anataka kuongea na mama yake. Sasa nikamsaidia hiyo simu. Sasa bahati mbaya akaja nayo simu hadi nyumbani huko. So nilipomwomba simu akaniambia kama hiyo simu umemnyang'anya. So kwa hiyo ndio nilikuwa nakuja kuiomba simu. So unajua simu ndio inanifanya mimi niishi hapa mjini, ni mambo yangu yote nafanyia kwenye hiyo simu. Sasa ndio nilikuwa nakuja kuiomba hiyo simu kama ipo yani.
Makanji, sikiliza nikwambie. Hiyo simu ambayo unakuja kuiomba hapa nilivunjaga nikatupia chooni. Nafikiri unanielewa.
Ah kaka. Sio kwa ubaya lakini hiyo simu ndio yani mambo yangu yote nafanyia kwenye hiyo simu kaka. Ndio nisaidie kama simu ipo jamani, sikia huruma mwenzako.
Hivi kuna vitu vingine ambavyo ulikujia hapa tofauti na simu?
Hamna kaka, ni hilo tu.
Sasa kwa maana nimeshakwambia simu nilishaitupia chooni. Sasa nashangaa unaendaenda maneno marefu sana.
Unajua simu ndio simu ambayo yani mambo yangu yote kutaka kuongea na wazazi wangu, yani mambo yangu yote nafanyia kwenye hiyo simu. Sasa ukikuwa kama umevunja simu itakuwa unanikosti sana.
Oya. Oya. So, ndio maana nakuuliza kwa sababu ingilikuwa kuhusu simu, kwa sababu nimeshakwambia simu nimeshaitupa chooni, nilivunja nikaitupa chooni. Sasa sijui unaendelea kuongea kuhusu nini sasa.
Sasa kaka, saidi basi hata hiyo line basi. Kuna namba nyingi sana ambazo
Oya, sikiliza nikwambie. Naona kwenye unaenda elekea sasa hivi unaanza kunipandisha mizuka yangu, unaanza kunikumbusha vitu ambavyo vimeshapita. Nimekwambia simu nilitupia chooni, na ukiendelea tena kuniuliza vitu za ujinga. Oya. Kwanza unatoa wapi ujasiri wa kuingia nyumbani kwetu? Nakuuliza, ulikuja kunipima mimi kwetu?
Tusifikie huko kaka.
Oe.
Jambo tu la kuelewana tu kaka.
Sikiliza nikwambie. Yaani wewe huko mtaani unashindwa kumpata dada yangu, siku hizi unaona dada yangu anatulia nyumbani, ndio unaamua uje hapa nyumbani, si ndio? Makanji. Makanji. Hivi unajikuta nani wewe?
Ah basi aishi.
Nakuuliza unajikuta nani?
Maisha yangu mi najiuliza siku gani yatabadili, nikicheki wenzangu mi magari na manyumba wameamili, ama ndo nyota ya